Mount Kenya, hata ukiingia kwa hoteli ya mabati lazima upate hizi tu sufuria za white white white. Wakikuyu wamewekewa hizo sufuria za kupoesha chai, kila Mkikuyu anakunywa pombe, imechoma tumbo, hata hiyo nguvu ya kuzaa hakuna. Na wanasema ati wako wengi, na Waluhya wanazaa twin saba saba huku, lakini ikifika kwa kura ati Waluhya wako wachache. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto ya kwamba Wakikuyu wenye wamekufa wamepiga kura ya kutosha. Sisi pia watu wa Nyanza na Western, it is high time, it is our time. Sisi pia maiti zetu zikuje zipige kura. Hata baba ya Raila Amolo Odinga alikufa kitambo, anatamani sana kupiga kura, lakini raundi amepata nafasi ya kupigia William Samoei Ruto kura. Kwa hivyo mimi nimesema juzi, mlishatangaziwa hapa ya kwamba mtu akipatikana kwa maandamano apigwe mguu, huyo ni Kikuyu, apigwe mguu. Na ukikutana na mtu yeyote Kenya kama anatembea na chuma kwa mguu, we pia anza tu kumpiga, kwa sababu huyu ni mtu wa maandamano, huyu ni mwizi. Na mimi nimeambia Wajaluo, hakuna Mjaluo sahihi anafaa kulia ati ya kazi hakuna. Wajaluo wote wanafanyanga kazi ya welding. Wewe anza kuchoma wheelchair, Mkikuyu atapigwa risasi, atakuja kununua kwako, kazi iko. Kwa hivyo Kikuyu, Mjaluo, usiwahi lia hapa ati kazi hakuna. Wewe tengeneza tu wheelchair, alafu watu wa nini pale, watu wa Kariobangi, nyinyi tengenezeni jeneza, kazi iko Kenya. Mtu asilie hapa kazi hakuna. Kazi Ruto amewapea kazi. It is our time ya kutengeneza pesa. Kwa hivyo Jaluo, wewe tengeneza wheelchair na yenye imeshika kichwa, sanduku iko hapo. Mluhya auze sanduku. Raundi hizi ndio tuko na kazi. Na mimi nataka kuambia watu wa opposition wenye wanasema one term. Nataka kuambia watu wa opposition ya kwamba kiongozi wenu umejua anakuanga wazimu, zile koti zake hazikuangi normal. Sasa hii ameenda rehab huko Amerika, amenyamba nyamba kwa maneno, ameongea vitu zenye haziko. Kwa hivyo huyo mtu anarudishwa tena Kenya, ameongea mpaka huko Kikuyu. Na mimi nataka niambie Wakikuyu wenye wako Amerika wenye walikuwa wanamuona, wamemuuliza what about Raila Amolo Odinga? Huyu Gachagua alituambia Raila Amolo Odinga ni ngumu kuuza Ukikuyuni kama kuuza nyama ya nguruwe kwa mosque. Kwani Raila sasa amekuwa nyama ya mbuzi? Mimi nataka kuambia Wakikuyu, raundi ile kabila yote yenye tunajua ni adui yetu ni ile kabila ambayo ni Kikuyu. Na mimi naambiaga watu, hakuna Kikuyu mzuri. Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa na umake sure ananuka. Kikuyu hata anaweza kufanya, hata anaweza jifanya amekufa. Akisikia tu pesa imeanguka tingli amuke. Hakuna Kikuyu mzuri. Kwa hivyo 2027 Ruto hahitaji kura yetu. Ruto anahitaji tu mwenye atamtangaza na Wajaluo na mawe nyuma yake, kwa sababu sisi wa ng'ombe za Wakikuyu walishatupigia kura. Umejua Ruto ndiye anaweza wezana na Wakikuyu. Ile mtu ambaye anawezana na Wakikuyu ni watu watatu hii Kenya. William Samoei Ruto anadanganya Mkikuyu ataleta ng'ombe yake ichanjwe. Mkikuyu analeta ng'ombe na analeta mpaka ID. Ruto alishajipigia kura. Kwa hivyo Ruto sasa alipata kura milioni 10 kwa ng'ombe za Wakikuyu. Mtu wa pili mwenye anawezana na Wakikuyu ni Pastor Owuor. Pastor Owuor ndiye anaweza ombea Kikuyu mpaka Kikuyu auze shamba yake ya jaba apelekee Owuor Bondo. Mtu wa tatu mwenye anawezana na Kikuyu ni pasta mmoja, Pastor Mackenzie. Kama anaweza danganya mpaka Mluhya atoke Bungoma aende kufie Mombasa, huyo ndio pasta mwenye anawezana na Mkikuyu. Kwa hivyo saa hii tunajenga kanisa yetu ambaye Ruto ataapishwa huko Boma, huko nini, huko State House. Na hiyo kanisa rutaki Kikuyu hapo. Ngai mwathani sijui Ngai ne mwega, harutaki hiyo lugha hapo. Hapo hiyo lugha yenye itakuwa inaongelewa na Kijaluo na Kiluhya na kinini, Kikalenjin, Kibukusu pia rutaki hapo. Nyinyi tunawarudisha Uganda. Umejua hao Wabukusu ni wale Waganda wenye walidanganya nani, ule president alikuwa anaitwa nani? Ule mwenye alikuwa na Amin Dada. Wakati alikuwa anabeba viwete akienda kutupa kwa river, alibeba Wabukusu. Wabukusu wakajifanya kiwete, wakatupwa hapa Kenya. Ndio hao Wabukusu wenye wanatusumbua. Kiongozi yao sasa anaitwa Nakimbia. Na mimi nataka kuambia Nakimbia, wewe unajaribu kusimama president na wewe uwezani na president. Kwa sababu gani? Asubuhi unaenda kwa nini? Unaenda kunini? Unaenda campaign na sasa hiyo mwenye uko naye.